Hali ya maji kwa sasa kwa bodi yetu ya maji Bonde la Wami Ruvu ambayo inakusanya mikoa 6 na wilaya 24. Hali ya maji kwa sasa tunasema iko hali nzuri na tumeruhusu wadau wote wanaohitaji maji kupata maji. Ni tofauti na awali ilionekana kwamba tuliruhusu maji kwa ajili ya shughuli za kijamii tu, lakini shughuli za umwagiliaji na shughuli zingine za matumizi ya maji tulizistopisha. Hii ni kwa sababu ya kulitokea kuwa na upungufu wa maji mkubwa. Kwa hali ya sasa, kutokana na mvua tulizozipokea na kutokana na utabiri wa hali ya hewa tuliopokea kutoka TMA, tunajiridhisha mpaka Julai, mpaka Mei kutakuwa na mvua za kutosha. Kwa hiyo tunaamini kwa msimu huu tunaweza tukawa na mvua za kujitosheleza. Hali ya vyanzo vyetu vya maji kiukweli, kulingana na ukuaji wa kiuchumi, ongezeko la idadi ya watu kwa mikoa yote ya kimkakati. Kuna mkoa wa Dar es Salaam, kuna mkoa wa Pwani, kuna mkoa wa Dodoma. Hii ni mikoa ambayo iko ndani ya bonde la Wami Ruvu, inakuwa kwa kasi na ndio tegemeo la kiuchumi kwa Tanzania. Kwa hiyo kwa ukuaji wa uchumi huu pia umesababisha mahitaji ya maji kuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa tuko kwenye, tunaweza kusema tuko katikati. Hatusemi kwamba maji yamekuwa tabu sana, hatusemi kwamba yanajitosheleza sana. Kwa hiyo tunachoweza kusema tu ni kwamba vyanzo vyetu vya maji vimekuwa vinaingiliwa na shughuli za kibinadamu. Hii ni kutokana na ukuaji wa kiuchumi. Bado tunaendelea kutoa rai kwa Watanzania kwamba vyanzo vya maji vinahitajika kulindwa. Wote wanaoishi kwenye vyanzo vyetu vya maji wanatakiwa viheshimu, kwa sababu uwepo wao pale ni sababu ya chanzo cha maji kuwepo pale. Bila kuwa na chanzo cha maji hakuna maisha. Kwa hiyo hili lililotokea leo la kuzindua mradi wa Dar es Salaam Water Security ni muhimu na ni mwanzo kwa mzuri kwa TBL. Napenda nitoe rai kwa private sector zote. Hili ni jambo la kisheria. Mtanzania yeyote anaishi Tanzania lazima atunze chanzo cha maji. Kwa hiyo kama wewe ni kampuni, aidha ni kampuni ya vinywaji, aidha ni kampuni ya nondo au ya shughuli zote zinazofanyika hapa Tanzania, lazima kuwe na mchango kwenye chanzo cha maji. Hasa tulinde. Kulinda ni kuhakikisha kwamba hatutupi taka. Kwa mito ya Dar es Salaam ina changamoto ya watu kutupa matakataka, aidha kudischarge maji yao machafu. Mito Msimbazi umejaa matakataka, mto Mzinga umejaa takataka nyingi sana ambao DAWASA wanatumia pale maji. Kwa mkakati huu tunapenda tutoe agizo kabisa kwamba huruhusiwi kutupa taka kwenye chanzo chote cha maji mpaka uwe na kibali cha bonde la Wami Ruvu.
Na yeye ameshafanya kazi na WWF Zambia na sehemu nyingine, akarukia fursa ya kutoa zile shilingi dola 600,000 ambazo zinasema kama bilioni 1.3, kwamba hebu tuanzie mahali. Kwa hiyo tukasema kwamba kwanza malambo, na hili ni wazo ambalo nilikuwa nalo kwamba hata maji yalipopotea juzi, kama kulikuwa na malambo tunafungulia malambo, kwani inachukua shilingi ngapi kuchimba haya ma reserve tank? Kila mtu ana reserve tank mwenye nyumba yake Dar es Salaam. Sasa DAWASA nyewe ya kwani iko wapi? Kama maji yenu yakisha kabisa mna reserve tank wapi? Tunakwenda kuchimba haya malambo makubwa ambayo tumesema tuanzie na mawili kwa sababu mambo ya kufanya ni mengi. Kwa hiyo angalau hii itasaidia kwenye quantity.
Wa Wami Ruvu Basin alivyoelezea na namna ambavyo Country Director TBL ameona umuhimu wa kuweza kutunza vyanzo vya maji ambavyo ndio chemchemu ya uhai wa wananchi wote wa Tanzania. Yeye kwenye maongezi amesema bila maji hakuna bia, bila maji hakuna maisha, kwa maana ya kwamba shughuli nyingine pia za maendeleo zitashindikana. Kwa kutambua hilo, ndio maana ameona, kwa sababu ameshafanya kazi kwenye nchi nyingi na WWF, akaona sasa ni wakati wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maji tumepokea msaada huu kwa mikono miwili na tumethamini sana, na ndio maana niko hapa kwa niaba ya wizara. Lakini vile vile WWF, asante sana kwa kuona sababu ya kushuka. Mliweza kufanya kazi kwa kuzingatia mito mikubwa, lakini mmefanya vizuri kukumbuka hiyo mikubwa inatokana na hii midogo. Tributaries zinazotokana na hii mito midogo midogo ndio inaenda kutengeneza ile mikubwa. Kwa hiyo tukishindwa kuangalia hii midogo, basi na ile mikubwa pia siku moja ita collapse.
Na tutajikuta kwamba tunashindwa kuendelea kutetea sustainability ya maji. Na ninawashukuru zaidi kwa sababu tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anasema tatizo la maji sasa inatosha. Tuna kila sababu ya kupambana na kuona tunashikamana. Sisi kama serikali peke yetu hatutaweza kufika, lakini tunapopata wadau muhimu kama ninyi, na hii umeongea Dokta umeongea WWF kwamba TBL wamekuwa sasa ni kama mfano, na hii ninatoa wito kwa makampuni mengine yote waweze kuiga mfano huu mzuri. Tusiwe tu watumiaji wa mwisho wa product ya maji, lakini vile vile tukumbuke haya maji ambayo tunahitaji kwa kiasi kikubwa kwenye shughuli zetu yanatokea wapi. Kwa hiyo TBL nakushukuru tena na tena, na WWF ninawashukuru pia kwa usimamizi, na kipekee ninawapongeza Wami Ruvu kwa initiative mlioichukua. Muendelee kufanya hivi,